Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA mkadiriaji majengo Daudi Kondoro wakati akijibu maswali ya baadhi ya waandishi wa habari baada ya kuwepo kwa malalamiko kuwa nyumba walizowajengea wakazi hao bei zake ni kubwa kuliko uwezo wao kiuchumi.
Wakati wanakota wanaanza kuingia, walipaswa wao kwa umoja wao waanze kulipa huduma za kijamii pale, ambayo ni pamoja na umeme, maji, taka ngumu na vinginevyo. Lakini katika miezi mitatu ya kwanza walisema hali ni ngumu, na maelekezo tuliyapata kuweza kuhakikisha kwamba wanakota wanakaa katika ile miezi mitatu ya kwanza bila kuchangishana, ambayo ni kawaida, best practice katika masuala ya uendelezaji wa milki na upangishaji.
Akielezea utekelezaji wa kushughulikia jambo hilo, mkadiriaji majengo Daudi Kondoro amesema malalamiko hayo yamewafikia, muhimu kufuata utaratibu ambao walikuwa wakiufuata tangu awali na kuwasiliana kwa njia ya maandishi.
Nyumba ile ya chumba kimoja ambayo ni mita za mraba 54.3, kwa kurejesha fedha ya ujenzi ambayo ilikuwa inahusisha na miundombinu na lifti na korido na mingineyo, kurejesha ile fedha bila faida ingeuzwa kwa shilingi milioni 74.8. Na ile ya vyumba viwili ambayo ilikuwa ni mita za mraba 78.5 ingeuzwa kwa shilingi milioni 86.2. Kwa hiyo fedha hizi ilibidi ziangaliwe ni namna gani zinaweza zikapungua kwa kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Habari nyingine kutoka jijini Dodoma ni mkurugenzi mtendaji wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi ghalani Asangye Bangu amepiga marufuku na kuwaonya madalali kuacha kuwarubuni wakulima kipindi cha uuzaji wa mazao yao.
Tusiwafuate wakulima tukawaeleza habari ambazo sio za kweli kwa manufaa ya kwetu binafsi sisi wafanyabiashara. Si sawa, kwa sababu leo utafanikiwa, kesho utafanikiwa, kesho kutwa mkulima huyu akijua atapata shida kwamba kumbe katika muda wote nimekuwa nikinyanyasika, lakini wakati huo nguvu yake imeshapotea.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.